Karibu chifu.
Asante sana kijana wangu.
Natumaini ujio wenu ni waheri.
Ni kweli sana kijana. Ujio huu ni waheri tena sana. Tumemfuata kijana wako Vivo. Katika ishara nilizoziona, yeye ndio atakayemaliza tatizo la kijiji hiki baada ya kwenda kwenye milima ya mababu kwenda kulitoa lile laana. Yupo ndani?
Vivo hayupo. Ametoweka kwa mazingira ya kutatanisha. Hayupo.
Amekwenda wapi? Na kwa nini anaondoka bila ya kukuaga? Sasa basi, inabidi tumpate kabla ya watu wote kumpata, kwa maana wanamtafuta wengi sana katika kijiji hiki, kwa maana yeye ndiyo mkombozi wa Kikuruti. Naweza ukaenda.
We nini? Nini? Wewe umekutwa na nini? Ndio niambie. Wewe tumeachana sasa hivi una nini? Una nini kule? Nini sisi uniambie, niambie basi.
Kuna watu wananiumiza.
Ha? Wamekufanyaje? Niambie basi. Basi twende ndani ukaniambie. Twende.
Vivo, mpaka sasa mjomba wangu sikuoni. Na wewe ndio tegemeo kubwa sana hapa kijijini kwetu kwa sasa. Umeenda wapi lakini?
Dada amekuleta hapa kijijini kwa lengo kubwa moja tu, lakini mpaka sasa sijui yuko wapi. Unanitia mashaka sana.
Umeamkaje?
Salama tu. Je,
Safi. Unajisikiaje panapouma?
sio sana, lakini nashukuru. Najihisi niko vizuri.
Pole.
Asante. Lakini nashindwa kuelewa hivi ni kwa nini kuna matatizo sana katika kijiji hichi? Haya yote yanatokea kwa ajili gani na ni kwa nini?
Hebu achana na hayo mambo. Fanya tu yamepita.
Endelea vizuri, lakini wamenizuru.
Sawa. Ila usisahau, si unakumbuka chifu alisema tulindane? Na huko ndo kukulinda kwenyewe. Nitakuja kukuona maendeleo yako.
Asante.
Si unafika au nikusindikize?
Sijali.
Sikiliza, hili swala si la kukalia kimya. Ni lazima tukamuone chifu, tumuelezee kila kitu mwanzo mpaka mwisho wa hili swala, afu tutajua chifu anatusaidiaje. Hebu amka twende kwa chifu sasa hivi, inabidi twende kwa chifu.
Karibuni vijana wangu.
Chifu, swala tulilokuja nalo ni lile linaloendelea hapa kijijini. Mdogo wangu anatokewa na mzimu wa mwanamke aliyelala naye. Sijui unatusaidiaje chifu?
Kwani hapo mwanzo si tulishawaambia iweje mnakiuka masharti ya kijiji cha Kikuruti? Ni kwa nini ujovile wenu mnakuja mnauleta mpaka huku katika kijiji cha Kikuruti? Hakuna mahusiano yatakayoendelea baina ya mwanamke na mwanaume. Iweje mnakuja mnaleta ujinga wenu usiofaa? Ubwabwa wenu umesababisha mpaka ukaleta pilau. Sasa basi, ujinga msirudie tena katika kijiji cha Kikuruti, ila swala lenu limekwisha.
Vijana wangu, tatizo lenu limekwisha.
Asante sana.
Mnaweza kwenda.
Heko heko madubwe, sije mkathubutu tena.